Naam, mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Baragumu ambapo sasa tunaingia katika sehemu yetu ya pili ambayo ni sehemu ya majadiliano. Na kama ambavyo mtangulizi wangu Emmanuel Mwakapotela alivyoarifu ni kwamba hapa studioni tuko naye Profesa Filipo Sanga ambaye ni naibu mkuu wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Na mada kuu ambayo imetupasa au imetufanya tumlete hapa studio ni kuzungumzia miaka 50 ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima na utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo. Karibu sana Prof katika Baragumu.
Asante sana mtangazaji, nashukuru kwa kukaribishwa.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Mnatimiza miaka 50. Nikawa tu najiuliza katika yale mambo matatu ambayo Baba wa Taifa aliyazungumza baada ya uhuru, ya kupiga vita ujinga, maradhi na umaskini. Moja ni jukumu lenu. Labda mpaka sasa unaweza ukaizungumziaje kwamba mmewezaje kuhakikisha kwamba mnatusaidia tuweze kupunguza ujinga au kuondoa kabisa?
Nashukuru mtangazaji, umesema yale mambo matatu: ujinga, maradhi na umaskini. Na umesema moja, yani ujinga ndio jukumu la taasisi ya watu wazima.
Ndiyo.
Labda tu nianze kwa kusema nafikiri hayo matatu yote ni jukumu letu kwa sababu huwezi ukapiga adui moja katika watatu bila kuwashirikisha wengine.
Yanategemeana. Sawa sawa.
Na katika hayo linaloongoza ni vita dhidi ya ujinga, sababu unapopigana na maradhi na umaskini inahitajika elimu, inahitajika kufuta ujinga. Na wazo la kufuta ujinga lilikuwa ni kuwatengenezea Watanzania misingi ya kupata maarifa ya awali yatakayowafanya waendelee kuwa na shauku ya kupata elimu zaidi, itakayowafanya kukabiliana na maradhi na umaskini. Na vita hii ni endelevu, ni endelevu. Wakati Baba wa Taifa alivyokuwa anaitangaza baada ya uhuru, ilionekana kwamba Watanzania wengi hawana zile stadi za awali za kusoma, kuandika na kuhesabu. Ilikuwa ndio changamoto kubwa kwa wakati huo, na ilionekana kwamba ni ngumu kuwaongoza watu ambao hawajapata walau hata maarifa ya awali ya kusoma, kuandika na kuhesabu. Vita ikaanzia hapo, na asilimia kubwa walikuwa hawajui. Sasa vita imeendelea mpaka ikafika miaka ya 80 hivi. Wengi mnafahamu kwamba Tanzania ilipata sifa kubwa sana kimataifa na ilipata tuzo kuwa nchi ya mfano katika vita dhidi ya ujinga. Na vita imeendelea ikafanikiwa kiasi hicho. Miaka hapo katikati kukawa kuna kupungua kidogo mapambano nadhani. Najua wakati mwingine unaweza ukasahau kwamba kuna vitu ulikuwa unaendelea nao ukapunguza nguvu. Lakini baadaye serikali yetu tena ikakumbuka kwamba hii vita ni endelevu na inahitajika kuweka nguvu kila wakati. Ndio maana unakuta kwenye sensa ya mwaka 2022, sensa ya watu na makazi, unagundua kwamba takwimu zilizoshuka baada ya ile mafanikio ya miaka 80 mwishoni, tena tumeibuka kuwa tumefanikiwa sana kuongeza idadi ya watu wanaojua kusoma kuandika kufikia asilimia 83 sasa. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi, hii vita ni endelevu na niahidi kwamba haitaisha, na hakuna taifa ambalo limewahi kusema kwamba tumeshafanikiwa kupambana na ujinga mpaka mwisho. Ni vita endelevu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi baada ya kusikia hayo, labda tungepata historia fupi sasa ya kuanzishwa kwa taasisi ya elimu ya watu wazima.
Nashukuru kwa kulianza vizuri kwa kusema, kwa kumtaja Baba wa Taifa. Ni ngumu sana kutaja historia ya taasisi ya watu wazima bila kumtaja Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nimesema hapo awali kwamba wakati wa baada tu ya uhuru ilionekana kwamba kuna Watanzania wengi wanaohitaji kupata ujuzi wa awali wa kusoma, kuandika na kuhesabu. Miaka ya 70 ya mwanzoni pale kuna vita, sio vita, kampeni. Kampeni ya kufuta ujinga, kampeni ya kisomo, na ikawa ni mikakati ya kitaifa ya kiserikali, na kukawa na ajenda kusema kila kikao cha ngazi yote ile ajenda ya kisomo hiyo ni ajenda lazima. Sasa katika kuendelea hii na harakati ikaonekana kwamba kuna haja ya kuwa na taasisi au chombo ambacho kinaweza kuhusika moja kwa moja na hizo kampeni. Ndio wazo la kuwa na taasisi ya elimu watu wazima. Hapo mwanzo haikuwa taasisi kama ilivyo sasa hivi, sababu tu ilikuwa ni sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, hapo kabla hapo kilikuwa ni sehemu ya chuo kikuu cha Makerere ambacho kilikuwa ni kwa ajili ya Afrika Mashariki yote. Na lakini baadaye Ikapewa nguvu za kutosha na ikaanzishwa kwa sheria rasmi ya Bunge
Mm.
Mm.
namba 12 ya mwaka 1975.
Mm-hmm.
Kwa historia, ukitaka tu kurahisisha sana historia ya taasisi ya watu wazima, tunaanzia mwaka 1975.
85.
Mm.
75
75
75.
75.
rasmi.
Mm.
Nafikiri sasa, sijui mtangazaji, inawezekana imekuzidi umri,
Ya sana.
Kabisa.
inabidi uiamkie shikamoo taasisi ya watu wazima nafikiri.
Huyu imemzidi.
Hata ingekuwa 85 ingekuwa imenizidi.
Mimi naona nalingana nayo.
Basi inabidi tu muiamkie shikamoo taasisi ya watu wazima.
Yeye imemzidi, mimi nalingana nayo.
Basi ni kongwe kiasi hicho. Yeah.
Ndio.
Sawa sawa. Basi baada ya kusikia sasa historia hiyo fupi, labda tungeenda kwenye majukumu.
Na majukumu yako mengi, niyataje tu kwa ajili ya muda machache.
Yeah.
Na jukumu la kwanza kubwa kabisa, taasisi hii ina jukumu ya kuzalisha ama kutengeneza walimu
Mm.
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 na wataalamu wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Kwa ni kupata tu wawezeshaji sasa.
Mm.
Lakini pia jukumu lingine ni kufanya kazi za utafiti mbalimbali. Unajua unavyosimamia majukumu ya kitaaluma ni ngumu kuendelea bila kufanya utafiti.
Mm.
Kwa pia hii taasisi imepewa jukumu la kufanya tafiti mbalimbali ambazo zinalenga katika kupata maarifa juu ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Lakini jukumu lingine taasisi iliundwa ili kufanya kazi ya ushauri, kuishauri serikali na wadau mbalimbali wanaoendesha kazi za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, kwa kutoa ushauri wa kitaalamu.
Mm. Mm.
Lakini pia taasisi imepewa jukumu la kuandaa makongamano mbalimbali, makongamano ambayo lengo lake ni kuibua hoja ambazo zinaweza kufanya, nafikiri nimesema uchechemuzi, Kiswahili kizuri, kufanya
Mm.
Mm.
uchechemuzi katika hii tasnia ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi.
Mm.
Lakini pamoja na mengine pia taasisi ina jukumu la kuwatengenezea fursa Watanzania watu wazima, lakini Watanzania watu wazima fursa za kupata maarifa na kujiendeleza katika ngazi mbalimbali za elimu
Mm.
Mm.
bila kufikia ukomo, kwa sababu elimu haina ukomo.
Haina mwisho. Mm.
Kwa uchache tu nisema hayo ni baadhi ya majukumu ya taasisi ya elimu ya watu wazima.
Mm. Mm.
Hiyo nayo.
Na labda sasa hao watu wazima wanaotaka kupata haya maendeleo wanawafikiaje?
Mm.
Kunakuwa yani kuna mpango gani kwa namna ambayo wanaweza wakawafikia na kupata huduma hii ya kielimu?
Okay, yani kufikiwa sasa hao walengwa.
Eh.
Na sasa taasisi ni kama ilivyo taasisi yote ile, kama ilivyo ofisi yote ile.
Mm.
Ofisi kishajulikana, taasisi kishajulikana, alafu ikajulikana inatekeleza majukumu gani na walengwa ni watu gani. Kwa ni rahisi tu kufuata. Na taasisi ilivyo, muundo wake ni kwamba taasisi ya watu wazima inafanya kazi nchi nzima, na makao yake makuu yako Dar es Salaam, hapo mtaa wa Bibi Titi Mohamed.
Mm.
Na bahati nzuri hapo Channel 10 tulipo leo hii, tuko jirani na zile ofisi za awali kabisa za taasisi ya watu wazima, kwenye hilo jengo la jirani linaitwa jengo
Mm. Mshirika.
la ushirika, ndio ndipo ofisi za awali hapa Lumumba, lakini baadaye ndipo ilipojengwa miaka 80 ilijengwa pale Bibi Titi Mohamed, ndipo yalipo makao makuu ya taasisi ya watu wazima.
Mm. Mm. Okay.
Lakini sasa mikoa yote 26 tuna ofisi na wafanyakazi. Kwa kujitangaza kwetu ni kwamba tuko kila mahali na hao walengwa ni Watanzania waliopo katika sehemu zote, kwa hiyo wanafikiwa kwa kupata fursa katika maeneo yaliyo jirani. Aliye jirani na mkoa wote husika anapata huduma huko aliko.
Aliko.
Naam.
Profesa, kuna kipindi ilikuwa ukisikia wakati sisi wengine tuko primary huko ama sekondari, hiyo tulikuwa tumejengewa sisi mpaka kwenye akili zetu kwamba mtu mzima ukisikia taasisi ya elimu ya watu wazima unaamini ni wale watu ambao walishindwa kusoma wakiwa wadogo, wanaenda wakiwa watu wazima.
Ndio.
Kama kuna kitu kama hiko, hebu elezea hicho kitu kilivyokaa na manufaa kitaifa ya taasisi hii yamefikiwa vipi?
Yeah. Basi sawa, nafikiri huo mtazamo nadhani mpaka sasa kuna baadhi wanadhani hivyo pia.
Mm. Mm-hmm.
Wanadhani ukisema watu elimu ya watu wazima, ile dhana ya kusoma, kuandika na kuhesabu ipo, lakini ninapofafanua hili jambo niseme tu wazi tena, kwa bahati nzuri ama mbaya, hiyo habari ya kuwafundisha watu kusoma, kuandika, kuhesabu, kimsingi sio jukumu la taasisi ya watu wazima.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nianzie hapo, labda itakuwa ni rahisi kutoa hiyo dhana.
Mm.
Nasema if you want to learn you have to unlearn.
Mm.
Yani Ukiondoa unachofikiri ndicho ili upate nafasi ya kupata maarifa mapya.
Mm. Mm.
Sasa utoe hiyo dhana kwamba kufundisha kusoma, kuandika, kuhesabu kimsingi sio jukumu la taasisi ya watu wazima.
Taasisi ya
Taasisi ya watu wazima inaandaa wataalamu wa kutekeleza hilo jukumu. Kazi yake ni kuandaa wataalamu.
Mhm.
Na kufundisha ni jukumu la walimu ambao wako kwenye halmashauri zetu, kwa maana TAMISEMI. Kule ndiko kuna vituo kwenye shule zote. Kila shule ni kituo cha elimu ya watu wazima. Kila shule ya sekondari na primary.
Mm.
Kisera iko hivyo. Kwa iko hivyo. Kwa hiyo sisi jukumu letu pale ni kuandaa sasa wale wataalamu.
Mhm.
Na sasa ndio maana ukisikia majukumu niliyotaja hayo utagundua kwamba yani ni kama hujaona ni wapi sasa tunahusika kwenye A, E, I, O kisomwa.
Yeah.
Yani huwezi ukaiona.
Uione.
Sababu taasisi hii ina sura kadhaa, lakini sura kubwa mbili ni kwamba ni taasisi inayohusika na elimu msingi, basic education.
Mm. Mm.
Na katika hilo eneo kazi kubwa sana inayofanyika ni kusaidia wale wa Tanzania waliokosa fursa kwenye mfumo rasmi ama waliodondoka kwenye mfumo rasmi, kuwatengenezea namna ya kuwafanya wawe na sifa wakipenda kurejea tena kwenye mfumo rasmi.
Mm. Mm. Ambao uko rasmi.
Na hapo sasa haijalishi umri.
Sasa umri unajalishwa bado?
Eh. Eh.
Si tunashughulika na mtu mzima. Sasa mtu mzima tafsiri yake ni sio umri tu. Mtu mzima ni majukumu, mtu mzima ni umri, mtu mzima ni kila anachokifanya.
Okay. Mm. Ndo hilo nilikuwa nataka ulifafanue.
Kwa hiyo sio swala tu umri.
Eh.
Ndio maana unakuta mwingine na umri ya miaka 15, 14 tunashughulika naye kwa sababu hali alionayo, mazingira alionayo, yani kama amekosa elimu kwenye mfumo rasmi, hakuna namna tena atarudishwa kwenye mfumo rasmi, kwa sababu mfumo rasmi una taratibu zake, swala la umri na kadhalika.
Eh. Lakini mm. Na umri.
Ila sisi tunaoshirika na njia mbadala tuna namna ya kumchukua, halafu akipata zile sifa anaweza tena karejea kule.
Mhm.
Kwa kipengele cha kwanza tunashughulika na elimu ya elimu msingi, basic education. Na sehemu kubwa tumeshughulika sana na juhudi za kuwarejesha hao waliokosa elimu warejea hasa katika level ya elimu ya sekondari.
Mm. Sawa sawa.
Lakini pia sura ya pili kubwa ya taasisi ya watu wazima ni chuo, kama kilivyo chuo kingine cha elimu ya juu.
Mm.
Mm.
Natoa astashahada kwa maana certificate, natoa astashahada kwa maana diploma, na shahada kwa maana ya bachelor.
Mm.
Degree. Mm.
Na hivi karibuni tutaanza pia kutoa shahada za uzamili, masters. Kwa sura pili ni chuo kama chuo kingine chochote.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ukiona pata shida kuelewa hii taasisi ni kitu gani, jua kwamba taasisi hii inahusika na elimu msingi, lakini pia taasisi hii ni chuo kama chuo kingine chochote cha elimu ya juu.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio jinsi hivyo.
Mhm. Kuna mtu anaweza kama amesikia hapo unasema mtu ambaye hayupo kwenye mfumo rasmi akafikiri labda yale mabadiliko ya sera ya elimu hayamgusi kwa namna moja ama nyingine, huyu ambaye yuko huku kwenye taasisi yenu.
Na
Mabadiliko ya sera ya elimu Tanzania ambayo pia hivi karibuni imefanyiwa kazi na tayari imeshaanza kufanyiwa utekelezaji.
Ndio. Ndio.
Huku kwenu ninyi mnaitekeleza vipi? Ama mmekuwa na utaratibu upi wa tunazungumzia miaka 50 ya taasisi hii.
Aha, ndio. Ndio.
Utekelezaji wa marekebisho ya sera ya elimu yamekuwa yakifanyiwa mara kadhaa.
Mm.
Ninyi mnatekeleza vipi huku?
Sawa, nashukuru kwa swali hilo zuri. Unapoongelea elimu, elimu ina mawanda mapana na ina sekta ndogo mbalimbali.
Ndio. Mm.
Sasa na kila sekta ndogo inahusika na kipande fulani. Unapoongelea sera ya elimu na mafunzo, kuna majukumu mbalimbali yanayotekelezwa na taasisi mbalimbali. Na taasisi ya watu wazima katika ujumla wake inahusika katika maeneo mapana sana.
Mm.
Kumbuka kwenye taasisi ya watu wazima tunasema elimu haina mwisho.
Mwisho. Mm.
Elimu haina mwisho. Na maanake elimu haina ukomo.
Mm.
Ukisoma vizuri sera yetu hii mpya unakuta imeweka wazi sana kwamba kuna kipengele kinaitwa elimu bila ukomo.
Mm.
Sasa elimu bila ukomo, msisitizo wake ni kwamba kila Mtanzania anatakiwa kuwa na tabia ya kujiendeleza katika kila hatua kielimu, bila kujali anafanya nini, bila kujali amefikia level gani ya elimu.
Kielimu. Mm. Mm.
Yaani mtu yoyote anahitaji kupata maarifa. Kwa ndio maarifa jumla. Lakini sasa ukija kwenye yale matamko na malengo ya sera, kuna yale ambayo unakuta ni moja kwa moja yanagusa taasisi ya elimu watu wazima.
Mm. Mhm.
Nikutajie mawili kwa mfano.
Mm.
Sasa hayo, la kwanza, kuna kwenye yale malengo ya sera ya elimu na mafunzo, Malengo mawili ambayo nayataja, la kwanza liko kwenye malengo namba 3.4, inasema kutambua na kurasimisha kutambua na kuimarisha, kutambua na kurasimisha maarifa na ujuzi uliopatikana kwa njia iliyo nje ya mfumo rasmi.
Mm.
Sasa walivyokuwa wanafanya maboresho ya ile sera ya elimu na mafunzo, kulikuwa kuna sababu tatu zilizopelekea kufanya hayo marekebisho. Katika hizo sababu tatu, sababu moja ilisema kwamba imegundulika kwamba kwenye sera iliyokuwepo kuna maeneo ambayo yalikuwa yapo kwenye sera lakini hayatekelezwi. Sasa katika kutaja, imetaja wazi kwamba moja ya maeneo ambayo yalikuwa yapo lakini hayatekelezwi ilikuwa ni ile kutambua na kurasimisha maarifa na ujuzi uliopatikana kwa njia zilizo nje ya mfumo rasmi, ambayo hiyo moja kwa moja inaangukia taasisi ya elimu ya watu wazima.
Mm.
Lakini kitu kingine kwenye malengo namba 3.5 kwenye hiyo sera imetaja wazi kabisa kuimarisha utoaji wa elimu ya watu wazima na elimu endelevu, adult and continuing education.
Mm.
Sasa ukisikia hili ni moja kwa moja inagusa taasisi ya elimu ya watu wazima.
Watu wazima.
Haya ni maeneo mawili ambayo yamewekewa mkazo mkubwa sana kwa wazi kwamba taasisi ya watu wazima ndiyo eneo lake sasa la kujikita hapa. Sasa hili la pili, elimu endelezi maana yake nini? Ndio hili niliyotaja mara ya kwanza kwamba kila mtu mzima, kila raia bila kujali level yake anahitaji kujifunza. Ndio hizi short courses, Kuna vitu unahitaji, pamoja na kwamba umebobea katika utangazaji, nafikiri kuna vitu unatamani ujifunze hata kwa wiki tatu, kwa wiki mbili.
Mm. Mm.
Sidhani kama unaona kwamba umemaliza kila kitu. Mimi hapa natamani nipate wiki mbili, wiki tatu nijifunze vitu fulani au hata mwaka.
Hapana. Mm.
Sasa iwe ni kwa muda mfupi au muda mrefu, kila mtu anahitaji kujiendeleza zaidi kwa sababu elimu haina
Haina
Na mwisho.
mwisho.
ukomo.
Kwa hayo ndio maeneo kwa uchache ambao taasisi ya watu wazima ina wajibu wa moja kwa moja kujikita nayo. Hili eneo la mafunzo endelevu, lakini pia eneo la elimu nje ya mfumo rasmi ni maeneo msingi.
Mhm.
Katika mazungumzo yako pale ulizungumzia kuhusiana na kuwarejesha iwe ni vijana, lakini ulizungumzia zaidi kwenye watu wazima ambao mfumo labda uliwatoa, nikakumbuka.
Tunaita vijana, lengo letu, jukumu letu ni vijana na watu wazima, ndio tunaangukia kwetu, vijana na watu wazima ni sahihi.
Okay. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani alielekeza kurejeshwa kwa wale vijana ambao kwa sababu moja au nyingine wameacha masomo.
Ndio.
Labda kwa taasisi hii ya elimu ya watu wazima, labda mchango wenu umekuwaje katika kuhakikisha hao ambao walitoka kwenye mfumo basi wanaweza kurudi na baadaye waweze kurudi kwenye mfumo kupitia taasisi ya elimu ya watu wazima?
Nashukuru na kwanza tunashukuru sana serikali yetu kwa kuzingatia mahitaji ya kila Mtanzania. Na nadhani kilichosababisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa hayo maelekezo ya kuwarejesha waliodondoka ilikuwa ni katika kutambua kwamba kila Mtanzania ana haki ya kupata elimu. Kuna haki za msingi, kuna haki za msingi bila kuzingatia mtu ana changamoto gani, lakini kuna haki za msingi ambazo hutakiwi kuzipuuza. Elimu ni haki ya msingi. Sasa mtu akikosa sifa kwenye mfumo rasmi bado ana haki ya msingi ya elimu. Mtu akipata changamoto zimkwamishe kwenda kwenye mfumo rasmi, elimu ni haki ya msingi. Sasa kwa kuwa sasa hao wanatakiwa warudi kwenye mfumo rasmi ambao na taratibu zake, kaonekana kwamba kuna namna ambayo inahitajika kuwatengenezea mazingira wapate elimu kwa njia mbadala. Ndipo jukumu hili likaleta kwenye taasisi ya watu wazima katika utekelezaji. Nashukuru pia serikali ilipokea msaada kutoka Benki ya Dunia kwenye mradi unaitwa SEQUIP, Secondary Education Quality Improvement Program, yani mradi wa kuboresha elimu ya sekondari. Sasa huo mradi una mambo mengi ambao unaboresha elimu, lakini moja ya kipengele katika huo mradi ni kuboresha elimu ya sekondari. Sasa elimu ya sekondari unaboreshaje? Ni pamoja na kuwafanya wale walioikosa wapate nafasi. Ndio hicho kipengele sasa cha alternative education pathway. Sasa huu mradi ulikuwa umetupatia miaka 5 ya kutekeleza kuwarejesha wasichana, na taasisi ya watu wazima tulipewa lengo la kufikia. Tulipewa lengo la wasichana 12,000 wao wamerejea shuleni. Sasa nashukuru kwamba katika miaka yote ya utekelezaji tumetekeleza kwa miaka 4, tumepiga hatua kubwa sana, na huu ndio mwaka wa 5 sasa 2025 26, na hivi usajili unafanyika kwa awamu ya mwisho Na usajili nafikiri ndio wiki la mwisho la kufanya usajili hawa wanafunzi.
Mm.
Na takwimu zinaonekana kwamba tuko zaidi ya 11,600 mpaka sasa hivi. Na mradi unahitaji 12,000 na inaonekana kabisa kwamba tunafikia, nafikiri tunapita hata lengo la 12,000. Kwa hiyo tumefanikiwa hivyo, lakini tunavyoendelea kutekeleza mradi kwenye field tukagundua kwamba kuna wavulana pia kumbe wamedondoka na ni wengi, na inategemea na mazingira. Mazingira mengine unakuta wavulana ndio wamedondoka zaidi kuliko wasichana, kwa sababu zile jamii zao zinapenda wakimaliza tu la saba waingie kwenye shughuli za maisha, waanzishe familia zao, waongeze nguvu kazi kwenye jamii.
Yeah.
Sasa baada ya kugundua hiyo, serikali imeruhusu hata wavulana sasa warejeshwe. Sasa mwaka huu tumesajili hata wavulana na mwitikio ni mkubwa sana. Kwa hiyo ndio kwa sehemu nimejibu swali lako kwa maelezo hayo mafupi, mtangazaji.
Na labda kwa mwitikio unaweza ukazungumzia, umesema kwa wavulana mwitikio ni mkubwa na ndio umeanzisha mwaka huu, lakini kama najaribu kutamani kusikia kwa hawa watoto wa kike, mwitikio umekuwaje hasa kwa zile jamii ambazo bado hazijawa na uelewa mzuri kuhusiana na elimu kwa mtoto wa kike?
Nashukuru mwitikio ni mkubwa tu kwa tafsiri kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo wanafurahia kwamba kumbe walau kuna fursa ya kuwafanya wapate tena haki yao ya elimu. Lakini bado kumekuwa na changamoto kwenye baadhi ya jamii ambazo pamoja na fursa hiyo kutolewa bado nakuta kuna ugumu kwenye mwitikio, na mila na desturi imekuwa ni kikwazo kikubwa sana baadhi ya maeneo. Ukienda baadhi ya mikoa huko kusini, baadhi ya mikoa hapa katikati, na hata kanda ya ziwa kwa sehemu, na karibu na kule ziwa Tanganyika pia kuna baadhi ya maeneo kuna mila na desturi ambazo zimekuwa kikwazo kikubwa sana cha kuwaruhusu hasa watoto wa kike kurejea shuleni. Yaani bado ni ngumu kuamini, lakini ni kweli kuna maeneo ambayo bado kumsomesha mtoto wa kike inaonekana ni sio kitu cha lazima. Lakini nashukuru kwamba pamoja na hizo changamoto, yale malengo ambayo tulikuwa tumepewa sisi kama taasisi tumeyafikia, lakini tukitamani tuwe tumefikia wengi zaidi, kwa sababu kweli kwamba bado kuna maelfu ya watoto wa kike ambao hawajapata fursa hiyo mpaka sasa hivi.
Nimefikia. Na
Na kwa sababu hiyo nafikiri naamini serikali itakuja na wazo mbadala la kufanya huu mwendelezo wa hii program, na naamini itafanyika hivyo.
wa hii program.
Mhm.
Sawa sawa.
Nazungumzia masuala ya utafiti pia mnafanya kama sehemu ya majukumu yenu kama taasisi. Hakuna tafiti mnazozifanya mkaona pengine hii ni njia inaweza ikasaidia hayo ambayo unasema kama ni changamoto, mkayapeleka huku wizarani kwamba jamani, kuna hili linaweza likasaidia vitu kama hivi, kwa sababu ninaamini katika taasisi ambazo Wizara ya Elimu inazitegemea kubwa kabisa, inawezekana kama sio ya kwanza basi ni ya kwenu ninyi. Kwenye tafiti pia tuleteeni tafiti, tumetafiti hivi, tupitie njia hizi, tutasaidia hawa watu. Na hata huku ambako tunaona ni pembezoni kuna changamoto ya wazazi kutoa mwitikio, kuwa na wao na ule mwitikio kwa sababu ya mila zao hizo, mila zao na desturi hizo, kumwozesha mtoto akiwa na umri mdogo, mambo ya ukatili hayo tunazungumzia.
Mila na desturi.
Kuna namna ambavyo huwa mnapeleka hayo mapendekezo kwa wizara na wanayafanyia kazi.
Yeah. Ni kweli, nashukuru sana kwa swali hilo, na nilichotoka kumalizia kueleza ndicho kinachounganisha na hicho ulichouliza sasa hivi kwamba baada ya kutekeleza mradi kwa mwaka hususani wa 5 kuna vitu tumevigundua, kwa sababu tunavyoenda field tunaenda kufuatilia na kufanya tafiti kwamba nini kinahitajika zaidi katika kuboresha huu mradi, na hata katika utekelezaji wa huu mradi tumegundua vitu ambavyo tungeweza kuboresha zaidi, na hiyo ni utafiti unaleta majibu kama hayo.
Mm. Mm.
Na wizara unasema je, inapokea ni wizara? Sisi ndio tunafanya kazi kama tulivyoelekezwa na wizara, na wizara inategemea turudishe mrejesho kwake. Kwa hiyo tunayoyaona kwenye field tunapeleka wizarani, na wizara ndio ama inatoa maelekezo jinsi ya kuyatekeleza au inaleta mipango mingine ya kuisimamia.
Mm.
Kwa mfano kwenye utekelezaji wa mradi imegundulika kwamba changamoto ambayo inawafanya wengine pamoja na kuipeleka fursa imekuwa ni ngumu kuitikia, kwa sababu nakuta hivi vituo tunavyoviweka kwa ajili ya kuwapatia mafunzo wengine viko mbali sana kwao bado, kwa sababu hivi vituo viko katika maeneo 191 nchi nzima.
Mm. Mm.
Kuna vituo 191, kwa maana kwamba nimesema taasisi iko kwenye mikoa yote 26 na Tanzania na wilaya zake. Sasa kwenye kila mkoa kuna vituo kadhaa, na kwa tafsiri tu ya haraka haraka ni kama vile Kila wilaya kuna kituo kimoja.
Kimoja.
Moja.
Sasa you can imagine kwamba sasa huyu mtu tunayempatia fursa hii, kituo kiko kwenye chukulia makao makuu ya wilaya. Sasa atatembeaje kutoka kwenye kijiji chake kwenda kupata hiyo elimu? Maana ni mafunzo ambayo anaenda asubuhi, mchana narudi. Sasa ile kwenda na kurudi ni changamoto. Sasa changamoto moja hapo nimegundua kwamba kuna haja kuwa na hosteli. Hivi vituo vikiwa na hosteli, hiyo changamoto inafutika kwa sababu watoto wa kike watalala pale, watasoma pale, watapata huduma pale, na itaondolea changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo. Lakini pia hata hii ya mila desturi, ile kuja kituoni asubuhi, anarudi nyumbani, anakuja anapata maarifa huku kituoni, anarudi nyumbani anakutana na mila zile zile, marafiki zake wale wale, wazazi wake, ndugu zake ni wale wale.
Mm.
Kwa unakuta kuna inakuwa ni kama unafifisha yale maarifa anayopata, lakini akikaa bwenini au hostel itamsaidia kujitengeneza na kuchangamana na wenzake na kupata maarifa ambayo yatambadilisha. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba utafiti unazofanya zinaleta majibu, na nashukuru kwamba hiyo moja ya changamoto wizara imeelewa, na kwa kuelewa hivyo kwamba mwaka huu wizara imeanza kujenga bweni la mfano kwenye kituo chetu cha Iringa.
Mm.
Sasa hiyo ni matokeo ya utafiti, na bila utafiti huwezi ukapata changamoto kama hizo.
Safi sana.
Mm.
Yeah.
Tunapogundua kwamba kuna sehemu zingine tulivyoenda sehemu zingine kwamba kumbe kuna changamoto imekuwa ni zaidi wavulana kuliko wasichana, ni utafiti. Tulivyopeleka hizo taarifa wizarani ndio wameruhusu kwamba kuanzia mwaka huu basi chukueni na wavulana na wana haki yao.
Wavulana.
Kwa hiyo tafiti tunazifanya na ndizo zinaleta hayo majawabu yanayofanywa kazi.
Majawabu hayo. Mm. Sawa sawa.
Naam.
Miaka 50. Tukimzungumzia binadamu ni mtu mzima huyu.
Tumesema mkubwa kuliko mtangazaji hapa.
Kuliko Emil. Kuliko Emil. Sasa nataka niangalie, japo umegusia gusia baadhi ya maeneo tunaona ni mafanikio, lakini labda ungetupa kwa muktasari tu, mnaweza mkajivunia nini kwamba tangu tumeanzishwa na mpaka hivi tunatimiza miaka 50 tuna haya ya kujivunia.
Mm.
Ya kujivunia ni mengi, kama nilivyosema miaka 50 ni nusu karne. Nusu karne mengi yamepita na mafanikio mengi, pamoja na changamoto, mafanikio lazima yatakuwa ni mengi sana. Na haya nakupa mawazo ya kupata picha baada hapa twende wapi. Niseme tu machache kwa ajili ya muda.
Ndio.
Na la kwanza ni hilo lililochokoza mtangazaji kwamba ili kufika mahali pa kuwapatia fursa Watanzania waliokosa fursa kwenye mfumo rasmi ni mafanikio makubwa. Hiyo umeuliza wasichana peke yake, lakini sisi taasisi ya watu wazima ndio tunaratibu utolewaji wa elimu kwa njia mbadala kwa watu wote bila kujali wasichana wavulana. Yaani kuna vituo vingi vya serikali, lakini na vituo vingi vya wadau binafsi vinavyo watengenezea madarasa watu wanataka kurejea kwenye mfumo rasmi. Sisi ndio tunaratibu. Usajili unafanyika kwenye taasisi, lakini pia tunafanya uratibu. Sasa haya ni mafanikio makubwa. Ukipata takwimu za wote toka huu mfumo uanze mpaka sasa utagundua kwamba ni maelfu ya Watanzania. Ni mafanikio makubwa sana. Ukisikiliza watu wanasema nilipitia njia ya QT, nisoma open school na nini, hao ndio tunafanya kazi ya uratibu sisi. Lakini hao wa mradi pia ni mafanikio makubwa. Lakini pia unapokuja kuongelea kwamba hii taasisi inavyoanza ilikuwa haina hizo program nilizosema za kichuo kutoa certificate, diploma na bachelor. Baadaye imekuja kuanzishwa hizo programs kwa lengo la kuzalisha walimu na wasimamizi wa wataalamu wa elimu watu wazima na elimu ya mfumo rasmi. Na kila mwaka kuna wahitimu, kuna maelfu ya wahitimu kila mwaka. Na kila mwaka tuna mahafali mbili kija taasisi pale.
Mm.
Mwezi wa 6 tuna mahafali kubwa, mwezi wa 12 tuna mahafali kubwa. Na taasisi pia kwenye upande wa chuo ujifunzaji unafanyika kwa njia mbili kubwa, ile ya ana kwa ana kuja darasani kwenye campus, lakini pia kwa njia ya masafa. Watu wanaenda na kazi zao huko waliko mikoani, lakini huko wanasoma kwa njia ya masafa, na hao ndio wengi zaidi kimsingi. Sasa ile mahafali ya mwezi wa 6 huwa inakuwa imewalenga kundi la wahitimu wa njia ya masafa, ya mwezi wa 12 inawalenga wana wahitimu kwa njia ya ana kwa ana. Kwa kila Disemba na Juni tuna mahafali. Sasa ukipiga hesabu ya wahitimu tuliotengeneza, yani walimu na wabobezi wa elimu watu wazima mpaka sasa hivi, utagundua ni maelfu kubwa. Haya ni mafanikio makubwa kwa sababu tumeongeza idadi ya wataalamu katika sekta ya elimu watu wazima na elimu ya mfumo rasmi.
Hiyo imefanikiwa. Lakini pia unapokuja kuongelea inapoanzishwa taasisi, vituo vilikuwa vichache tu mikoani, vinaitwa vituo vya mafunzo. Vilikuwa vichache tu, mikoa michache. Naongelea Dar es Salaam, naongelea Lindi. Lakini sasa hivi kila mkoa una ofisi na wafanyakazi. Na kuanzia mwaka majuzi kupitia mradi huo uliotajwa wa SEQUIP, na kila mkoa unafanya ujenzi wa majengo yake. Kila mkoa majengo mapya, kila mkoa. Sasa hayo ni mafanikio makubwa kwa sababu tumesogeza huduma kwa Tanzania.
Yeah.
Imesogeza huduma zaidi. Ni mafanikio makubwa. Lakini pia hata tunapokuja au wataalamu wawezeshaji, taasisi ilikuwa imeanza na wafanyakazi wachache sana, wachache tu kwenye hizo ofisi chache. Lakini sasa hivi ni taasisi ambayo ina wafanyakazi wa kutosha, wabobezi katika maeneo mbalimbali. Na sasa hivi na wafanyakazi wasiopungua 350. Sasa kama una wataalamu 350 kwenye walio chini ya Wizara ya Elimu, waliobobea maalum kwenye elimu ya watu wazima na elimu ya mfumo rasmi, ni mafanikio makubwa sana haya. Huwezi ukahangaika kutafuta wataalamu wa hilo eneo kwa sababu tayari kuna sehemu ambayo wapo, unaweza ukaenda tu, ni swala tu la kuwachukua. Haya ni mafanikio. Lakini pia taasisi imeendelea kuwa na ushirikiano mkubwa na taasisi ndani ya nchi na nje ya nchi na wadau wa maendeleo mbalimbali. Na hiyo miradi tunayoitaja hiyo ni miradi ambayo imetokana na ushirikiano mzuri wa serikali yetu na wadau mbalimbali wa maendeleo wa kimataifa. Huu mradi wa SEQUIP nasema ni World Bank, Benki ya Dunia. Lakini pia kuna mradi mwingine kama IPOSA. IPOSA unashughulika na kuwapatia ujuzi wa ufundi na maarifa mbalimbali ya ujasiriamali vijana waliokosa elimu kwenye mfumo rasmi. Hasa huu mradi ulifadhiliwa na Care International na Plan International, lakini pia wamekuja baadaye, wamekuja kuchangia hawa ndugu zetu wa Korea inaitwa KOICA. Humo humo tuna mshirikiano na mashirika mengine kama Camfed, mashirika na UNICEF wamechangia sana kwenye mradi huo huo. Sasa hiyo yote ni mafanikio makubwa na sio madogo. Lakini pia unavyokuja kuona tumeboresha sera ya elimu na mitaala, alafu imekuja kutokea ndio kipindi ambacho taasisi na yenyewe ilikuwa inafanya maboresho kwenye mitaala yake, ni mafanikio makubwa. Na sasa hivi kwa mfano kupitia mradi huo mradi wa IPOSA, kuna ujenzi wa karakana. Karakana ni workshops.
Mm.
Mkazo wa sera mpya ya elimu ni sasa hivi ni mafunzo ya amali ama ufundi, ili watu waweze kujiajiri, kupata ujuzi.
Mm. Kabisa.
Sasa imetokea tu kwamba ni bahati nzuri sana kwamba kipindi hiki ndipo tumeanza, kuanzia mwaka jana ndipo tumeanza taasisi ya watu wazima kujenga karakana katika mikoa inayotekelezwa huu mradi wa IPOSA. Hivi ninavyoongea tayari tumeshaanza ujenzi wa karakana 27 kwenye mikoa 6 tofauti: mkoa wa Tanga, mkoa wa Pwani, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Singida na Manyara, sijui kama nimeutaja pia, mikoa hii 6.
Mm. Mm.
Katika mikoa 6 kuna karakana 27 zinazojengwa kwenye halmashauri tofauti tofauti. Nyongeza na hiyo pia kuna vituo vya mafunzo ama vyuo vitatu maalum vimeanza kujengwa kwenye mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Tanga na mkoa wa Manyara. Sasa hivi ni vyuo, na lengo la hivi vyuo au vituo vya mafunzo ni kuandaa wataalamu ama walimu wawezeshaji wa mafunzo ya amali, kitu ambacho ndio changamoto ambayo tunayo kwenye utekelezaji mitaala hii.
Mm.
Tulivyoanza utekelezaji mitaala mwaka jana, nafikiri umesikia vizuri, serikali imesema kabisa kwa wazi, imesema tumegundua kwamba tunahitaji kutengeneza walimu wa kuwezesha mafunzo ya ufundi. Sasa wakati wizara inaendelea na mikakati mingine pia kupitia taasisi ya watu wazima, pia wizara ndio inajenga hivyo vituo vya mafunzo ambavyo intake ya mwezi wa 9 mwaka huu tutapata wanachuo watakwenda kwenye hivyo vyuo vikiwa vimekamilika tayari.
Kabisa.
Haya ni mafanikio makubwa.
Sana.
Mafanikio makubwa sana. Kwa yako mengi ambayo tunajivunia, lakini hayo kwa uchache yatoshe tu kufurahia kwamba hii taasisi ni taasisi muhimu sana, na nadhani sasa na umuhimu wake naona kama unakuwa mkubwa zaidi kuliko ilivyokuwa imeanzishwa.
Sawa sawa.
Nadhani.
Kabisa.
Na
Na kuna mtu hapa akawa ananiuliza, mtu anapokuwa ameshatoka kwenye mfumo kupitia kwenu anawezaje kurudi kwenye mfumo? Nikaona kama ni swali zuri, labda ungelizungumzia.
Ni swali sio zuri tu, tena ni swali la wakati. Nimekuja wakati mwafaka kwa sababu hii sera mpya tunayoongelea ina dhana kadhaa ambazo imezihimiza sana.
Ndio.
Moja ya dhana ambayo inahimizwa kwa wazi ukisoma inaongelea unyumbufu ama Flexibility. Inaongelea kwamba mfumo lazima uwe na unyumbufu wa kutosha. Yaani mlengwa awe na uhuru wa kutoka namna fulani ya ujifunzaji kwenda namna nyingine bila shida. Ndio maana unakuta kwenye level ya kuanzia sekondari kuna mikondo tayari inaanza kuchipuka. Mtu awaze apate mafunzo ya jumla, elimu ya jumla, taaluma, lakini pia mafunzo ya ufundi.
Yeah.
Lakini anavyoendelea anaweza kaamua tena kubadilisha kwamba sasa nataka niweke mkazo zaidi kwenye ufundi au kwenye taaluma. Lakini pia unyumbufu mwingine unaongelewa hapa ni kutoka kwenye elimu nje ya mfumo rasmi kuingia mfumo rasmi. Sasa sera imeweka wazi kabisa, na hili nimesema mwanzoni kwamba kutambua elimu ama ujuzi na maarifa yaliyopatikana kwa njia ya mfumo nje ya mfumo rasmi. Sasa na mfumo ulivyoweka ni kwamba unaweza ukasoma nje ya mfumo rasmi, halafu baada ya hatua fulani ukapata sifa. Lengo ni kukutengenezea sifa ambazo unaweza kufanya baada ya hatua fulani. Ukipenda kuendelea nje ya mfumo rasmi sawa, lakini pia ukitamani kuingia kwenye mfumo rasmi usiwe na kikwazo, uingie. Kwa hatua yote unaweza ukaenda kutoka mfumo rasmi kwenda usio rasmi, usio rasmi kwenda mfumo rasmi. Yani huo ndio unyumbufu. Kwa hiyo tumhakikishie huyo muulizaji aliuliza kwamba mfumo wa sasa umeweka bayana kwamba ni uko flexible, una unyumbufu wa kutosha kwamba hutazuiwa kutoka mfumo rasmi kwenda mfumo sio rasmi au mfumo sio rasmi kwenda mfumo ulio rasmi. Kwa mfumo kwa wazi kiasi hicho.
Sawa sawa.
Profesa, umetaja karakana katika mikoa 6 ambazo zinajengwa sasa hivi.
Na ndio.
Teknolojia huwa ni changamoto saa nyingine, lakini hatuwezi kuikwepa.
Ndio.
Tunakwenda vipi na teknolojia katika hizo karakana? Ukizingatia kwamba teknolojia inakwenda na mahitaji ya ujuzi mpya.
Yeah.
Kwamba kama mimi nilisoma mwaka juzi katika taasisi na mwaka huu kuna karakana hizo mnazijenga, mnakuta labda vifaa vya kutendea kazi ambavyo vinatakiwa viwekwe pale ni tofauti na vya mwaka jana.
Ndio.
Inabidi mlete vile vipya ili hawa wanaokuja na wenyewe waje na wapate ujuzi mpya pia waende na wakati.
Vingine. Waendane na wakati.
Hilo mnalizingatiaje pia?
Nashukuru. Na kwenye hizo karakana program zitakazofundishwa ni za ufundi peke yake. Hilo la kwanza kuzingatia ni za ufundi tu, na lengo ni kuzalisha walimu wa ufundi wa kutosha, wenye ujuzi stahiki.
Ndio.
Na lakini pia hizo program zetu tumeziunda program mpya za level ya cheti, diploma na degree au shahada, na hizo zinajikita katika mambo ya teknolojia.
Ndio.
Inaitwa elimu ya watu wazima na teknolojia, Adult Education and Technology. Sasa ni bahati nzuri sana hiyo. Kwa hilo limetulazimisha kuwa na programu hizo kwa sababu hiyo hiyo kwamba sasa hivi teknolojia inawekwa mkazo. Hata sera ina malengo mahususi sana kuhusu mkazo wa sayansi na teknolojia.
Teknolojia.
Na unapoongelea ufundi unaongelea sayansi, teknolojia na ubunifu kwa pamoja. Sasa hizo vituo, vifaa vinavyopelekwa ni vifaa vinavyoendana na wakati, na tunashukuru kwamba manunuzi ya vifaa kwa ajili ya hizo karakana zote yamekamilika.
Ndio.
Yaani mwishoni mwa mwezi wa pili tutakuwa tayari tumeshapata vifaa. Na ndugu zetu wa UNICEF ndio walikuwa wanafanya mchakato wa manunuzi. Kwa vitapelekwa kwenye hizo karakana zetu moja kwa moja. Na ni vifaa vya wakati, na tunaenda na wakati. Uwezo kaagiza vifaa kwa ajili ya teknolojia sasa, vifaa vya mwaka juzi, hapana, huwezi kwa hivyo. Kwa sasa kulingana na mabadiliko yanayohitajika, itakuwa inaleta vifaa vyenye mustakabali huo. Lakini kumbuka pia labda kitu kingine cha kuzingatia hapo ni kwamba unapoongelea ufundi, kuna ufundi wa kihandisi na ufundi sio wa kihandisi. Kuna useremala ni ufundi. Alafu kija kwenye welding ni ufundi, ujenzi ni ufundi, ufundi wa umeme ni ufundi. Lakini pia unapoongelea mafunzo ya amali ni zaidi ya uhandisi. Kilimo, kipata stadi za kilimo.
Prof, muda kidogo unatutupa mkono.
Lakini pia ukiongelea mambo ya kuongoza watalii na kadhalika ni ufundi. Kwa hiyo tunazingatia na kila maeneo ya hivyo vituo tumepeleka ufundi kulingana na mahitaji ya jamii husika. Kwa mfano Tanga kule tutakazia mkazo mambo ya saluni, mambo ya urembo na mambo ya ufundi wa umeme na kadhalika. Ukienda kule Simiyu kwa ndugu zetu kule ni vitu vingine, kilimo nazingatia zaidi. Kwa Mahitaji ya mazingira maalum yatazingatiwa katika hivi vituo vyetu.
Sawa. Sasa kwa haraka haraka naomba utupitishe katika shughuli au matukio maalum wakati huu ambapo mnaelekea katika kuadhimisha miaka hii 50 ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima.
Naam, nashukuru mwaka huu tunapoadhimisha miaka 50 ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, kuna shughuli mbalimbali ambazo tumeanza kuzifanya na kilele chake kitakuwa mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa hiyo hapa katikati kabla kilele kuna shughuli mbalimbali. Mfano kuna uzinduzi wa maadhimisho yenyewe ambao atafanyika, ni tukio itaambatana na kazi mbalimbali kama vile panda miti. Sasa Taasisi ya Watu Wazima inahusika na elimu katika nyanja manda yote. Tunajua kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi. Tunataka pia tuonyeshe kwamba tunahitaji kupata wakati wa kuelimisha jamii umuhimu wa kupanda miti. Kwa tutapanda miti maeneo mbalimbali ya nchi hii. Lakini pia tutafanya kazi za kijamii, kufanya usafi maeneo mbalimbali tutakayochagua. Tutafanya shughuli pia za kuelimisha jamii katika maeneo mbalimbali. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Tumejipanga pia kutekeleza jukumu ambalo liko wazi kwenye majukumu yetu, kuelimisha umma juu ya haki za msingi katika uchaguzi, kwa elimu ya uraia tutachukua mimi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tutapita maeneo mbalimbali tutakayochagua kutoa mafunzo ya kisomo, jukumu la kutekeleza wapatia stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu pia kwenye vituo mbalimbali tutakavyovianzisha. Lakini tunapoelekea pamoja na shughuli zingine, tunapoelekea kwenye kilele sasa, kilele chenye kitaka shughuli mbalimbali, tutakuwa na shughuli itakayowakusanya wanataaluma kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Kutakuwa na kongamano la kitaaluma wa siku mbili kama tatu hivi. Tutakusanya, watakuja kuwa na mawasilisho, mijadala na kuweka maazimio mbalimbali kwa ajili ya mustakabali wa miaka 50 ijayo ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Lakini pia tutakuwa na shughuli za kufanya maonesho ya shughuli mbalimbali za Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima na miradi mbalimbali ambayo tunaitekeleza pamoja na wadau mbalimbali. Tutakuwa na maonesho, mabanda onyesho kwa wiki nzima katika ile wiki la kilele. Lakini pia tutakuwa na shughuli za kuna watu mbalimbali wamepita katika taasisi au kama wanafunzi au kama wafanyakazi.
Okay.
Tutawakaribisha, wengine wako ndani ya nchi, wengine nje ya nchi. Hivi karibuni nimekaa nikiwasiliana na mtu mmoja anaitwa Professor Buddy Hall, amewahi kuwa afisa utafiti wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, lakini sasa hivi ni mtu mkubwa, ni mmoja wa kurugenzi katika moja ya taasisi zilizo chini ya UNESCO, inaitwa UNESCO Institute for Lifelong Learning. Lakini pia kuna mmoja amewahi kuwa mkurugenzi mkuu, huyo yuko Canada, na huyu wa pili pia nimeongea naye anaitwa Yusuf Kasam, amewahi kuwa mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Watu Wazima, naye yuko huko amestaafu, anaishi huko Canada. Ni watu ambao wana shauku ya kuja kuona taasisi walioitumikia miaka 80 kurudi nyuma imefika wapi.
Imefikia wapi?
Kwa hiyo tutakusanya hawa wanaitwa alumni kwa pamoja, watupe mawazo ya kuboresha taasisi ya kuanzia sasa kwenda miaka 50 ijayo. Kwa shughuli zitakuwa nyingi na tutaendelea kuzitangaza kwa jamii tunapopata fursa kama hivi kwa muda unasogea.
Kwa muda unavyokwenda. Sawa sawa. Kwa sekunde 30 naambiwa kwamba udahili unaendelea kwa vijana wale wa kike na wa kiume.
Ndio. Ndio.
Labda ungezungumzia mwisho ni lini kwa muda mfupi sana, muda wetu umeisha.
Asante. Tunakaribisha walengo wote watoto wa kike na kiume kutumia fursa ya udahili. Hii ni wiki ya mwisho, tarehe 28 Februari ndio muda utakuwa umefungwa udahili usio na penalty kwa mujibu wa taratibu zetu. Kwa hiyo tuna kama wiki moja ya kumalizia udahili. Nakaribisha mikoani kote udahili unafanyika, wawe huru kukaribia. Nashukuru sana.
Ukichelewa unadahili kwa penalty.
Ndio.
Oh, sawa sawa.
Yeah.
Basi mtazamaji, tulikuwa na Profesa Philipo Leonard Sanga ambaye ni naibu mkuu wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima hapa nchini. Ametupitisha katika kuangalia namna ambavyo taasisi hii ilivyoanzishwa tangu kipindi kile cha hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikilenga kuhakikisha kwamba Watanzania wanapambana na hivi aliyahitaji yale makundi matatu:
Matatu: ujinga, maradhi na umaskini.
ujinga, maradhi, umaskini. Na kama profesa alivyosema, ujinga unaweza kukusaidia ukaondoa maradhi ama ukajiepusha na maradhi, lakini vile vile ukaweza kuondokana na umaskini. Na wakati wakielekea miaka hiyo 50, watakapofika mwezi Agosti mwaka huu, ametueleza ni mambo gani ambayo wameandaa. Basi sasa hivi tunapisha kurejewa kwa taarifa yetu ya habari na baadaye tutarudi hapa katika meza ya wahariri. Endelea kuwa nasi.